Watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Kitengo hiki cha Somo Sifika Channel ni cha kuwaelimisha, kuwajuza na hata kukuza lugha hii ya Kiswahili. Basi wewe ambaye unasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza ama labda unatazama video hii kwa mara ya kwanza, mimi najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni ashiki, yani mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Basi niko hapa kuweza kuelimisha hasa wanafunzi na hata watu wazima ambao wanasema kwamba Kiswahili ni lugha ngumu. Mimi niko mahali hapa kushabikia lugha hii tukufu kwamba Kiswahili ni lugha nyepesi, mradi tu uwe mwanafunzi uwe mtu wa kutawala ngeli barabara. Basi siku ya leo nimekuandalia sehemu ambayo ni sehemu ya mavazi. Je, unatambua mavazi mbalimbali? Bwana Nyaga yuko hapa aweze kukujuza mavazi mbalimbali. Moja kwa moja ninaelekea katika vazi la kwanza ambalo nimelishika mali hapa. Vazi hili mtazamaji na msikilizaji, nataka ulitazame vyema, utazame vazi kama hili. Utazame tofauti ya kile ambacho nimevaa na kile ambacho nimeshika. Unapotazama nimevaa vazi fulani ambalo lina kitu ambacho nimeshika, nitakwambia huitwa namna gani, na kuna vazi jingine pia linafanana, lakini tofauti tu ni kwamba lile ambalo nimevaa lina kitu kinaitwa ukosi. Kwa hivyo kola katika King'eng'e ama katika lugha ya Kiingereza huitwa ukosi. Lakini ukiangalia vazi hili ambalo nimevaa halina ukosi. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, vazi ambalo halina ukosi huitwa kimau. Huitwa kimau. Hilo ndio vazi la kwanza. Kisha kuna vazi la pili ambalo unaweza kulivaa ndani ya kimau ambayo nimekuonyesha, au pia ndani ya shati. Vazi hili linajulikana kama vesti. Huitwa namna gani? Vesti. Vazi la pili. Kisha kuna vazi la tatu ambalo bila shaka mtazamaji ninaamini tunalifahamu vazi hili. Vazi hili huitwa shati. Kwa hivyo nimekuonyesha vazi la kwanza, kimau, vesti. Sasa nimeshika kitu kinaitwa nini? Shati. Vyema kabisa mtazamaji. Naam, unaweza kama ni wanafunzi, naamini hii ni tai ya wanafunzi. Wanafunzi huvaa tai kwenye shingo, na si wanafunzi pekee, hata watu wazima wanavaa tai kwenye shingo. Hebu niseme kitu hapo mtazamaji na msikilizaji. Kuna swali moja, kama wewe ni mwanafunzi unanitazama, kuna swali ambalo linakuja kwenye mtihani ambalo linauliza ndege mla mizoga huitwa tai. Kwa hivyo ifahamike wazi kwamba ninapozungumzia kuhusu tai, kuna tai vazi na kuna tai ndege. Ndege mla mizoga pia huitwa tai, kumaanisha neno tai ni mojawapo ya vitawe, neno lenye maana zaidi ya moja. Naam. Kisha kuna vazi jingine mtazamaji na msikilizaji ambalo ni aina ya koti, na koti hili halina mikono. Kwa hivyo mtazamaji, koti ambalo halina mikono huitwa kizibao. Huitwa maana gani? Kizibao. Vyema kabisa. Kwa hivyo nimeshika kizibao. Naam, basi tumepata koti nalo ambalo koti ambalo lina mikono sasa. Ili ni koti ambalo mtazamaji lina mikono. Kwa hivyo kwa ufupi huitwa koti. Na ifahamike wazi, wingi wa koti ni makoti, ngeli ya li ya. Kwa hivyo nimeshika koti hapa. Naam, kuna vazi jingine ambalo linaitwa suruali. Hii ni suruali. Hii ni suruali kumaanisha inatoka kwenye kiuno inateremka pale mpaka kifundo cha mguu. Kwa hivyo suruali ndio hii nimeshika hapa. Naam. Kisha kuna vazi jingine ambalo ni suruali fupi, lakini suruali fupi hii ina majina mawili. Hebu ningetaka unitegee masikio vizuri, hasa kama wewe ni mwanafunzi. Suruali hii ambayo nimeshika, suruali fupi, inatoka kwenye kiuno hadi kwenye magoti. Ina majina mawili, huitwa kaptura au bombo. Kaptura au bombo. Na kumbuka kuna ugonjwa unaitwa kaputula. Kaputula.
Ugonjwa wa kuendesha. Hivyo basi sijasema kaptula, nimesema kaptura. Ra, kaptura au bombo. Vyema kabisa. Kisha nimeshika kitu kinaitwa soksi. Kwa hivyo soksi mbili pale tunasema ni jozi. Katika nomino za makundi tunasema jozi ya soksi. Jozi ya soksi. Yaani kwa jina jingine ni pair, pair of socks. Kwa hivyo ni jozi ya soksi. Naam. Naam. Wale ambao ni ashiki ama wapenzi wa mchezo wa kabumbu, mchezo wa gozi ambao huitwa kandanda, basi wanavaa vazi ambalo linaitwa jezi, ambalo bila shaka lina nambari kwenye mgongo au wakati mwingine hata kwenye tumbo. Kwa hivyo nimeshika kitu kinaitwa nini? Jezi. Jezi. Na neno jezi ni ngeli ya easy, hatusemi majezi. Kwa hivyo jezi ina nambari mgongoni. Naam. Kisha mtazamaji na msikilizaji, kuna vazi jingine hapa ambalo huvaliwa na wanafunzi wa shule na hata pia watu wazima pia wanaweza kuvaa kitu kinaitwa sweta. Kwa hivyo nimeshika nini? Sweta. Naam. Twende katika vazi jingine hapa. Unapata mara nyingi watu wanapenda kulivaa wikendi mno mno, ama wakati wanaenda katika tafrija, katika sherehe mbalimbali. Hata kwenye harusi utapata kwamba watu wengi wanavaa kitenge. Vazi kama hili ni vazi zuri mno, huitwa kitenge. Vyema kabisa. Naam. Basi mtazamaji na msikilizaji, nimekuelekeza katika mavazi ya jinsia ya kike. Jinsia ya kike nimeshika vazi ambalo ni pana ajabu. Ukiangalia lina upana mkubwa sana hapa. Vazi hili huitwa dera au dira. Dera au dira. Ukiangalia limeshonwa sehemu hii, sehemu ya upande limeshonwa. Hii katika Kiswahili vazi hili huitwa dera au dira. Naam. Na unapoelekea katika maeneo ya pwani utapata wanawake katika maeneo yale wanapenda kufunga kitu kinaitwa leso katika jina ambalo linajulikana sana, lakini siku ya leo niko hapa nikufahamishe jina jingine la leso. Leso pia huitwa kanga, huitwa kanga. Kanga hufungwa kiunoni ya, na ifahamike wazi pia kuna kanga ambaye ni ndege. Kuna ndege anaitwa kanga, kumaanisha huyu ni kuku wa porini. Kwa hivyo kanga ni mojawapo ya nini? Ya kitawe. Kwa hivyo kanga ni leso na kanga pia ni ndege. Naam. Naam, basi mtazamaji na msikilizaji, naomba utazame vazi hasa ambalo nimelishika mahali hapa. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, hata labda ukicheka hamna tatizo, kwa kuwa najua wanafunzi wanapenda kucheka hasa wakiona mwalimu ameshika vazi kama hili. Nikuelezee kwanza vazi ambalo limeshika lina majina mawili. Vazi hili linajulikana kama sidiria au kanchiri. Na kwenye mtihani wanauliza kisawe cha sidiria ni nini? Kanchiri. Kwa hivyo tumesema vazi hili huitwa nini? Sidiria au kanchiri. Na nikwambie kuna swali moja wanapenda kuuliza kwenye mtihani. Wanauliza hivi: vazi linalovaliwa kifuani na jinsia ya kike kushikilia maziwa. Kumbuka katika lugha ya tasfida ama lugha ya adabu hatusemi matiti. Ukisema matiti utakuwa labda kwa njia moja au nyingine unakosa adabu. Kwa hivyo unatumia lugha ya tasfida, lugha ya heshima, unasema ni maziwa. Kwa hivyo vazi hili huvaliwa kifuani kushikilia nini? Maziwa. So dakta mtazamaji. Naam. Kuna vazi jingine. Naam. Leo nakuonyesha mavazi ya ajabu ajabu. Vazi hili ashakumsima tusi. Ningetaka nikufahamishe majina mawili ya vazi hili. Vazi hili huitwa chupi au kocho. Chupi au kocho. Unaponitazama vyema, nimekalia kitu kinaitwa kochi. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya kochi na kocho.
Kochi ni sofa, lakini kocho ni chupi. Huvaliwa kusetiri, yani kuficha uchi. Vyema kabisa mtazamaji. Na kwa hayo machache au mengi, ninaamini umeweza kujinyakulia maarifa kuhusiana na msamiati wa mavazi. Wewe ambaye unatazama video zangu na labda hujaweza kujiandikisha, hujaweza kusubscribe katika lugha ya Kinyenye, ningekuomba uweze kujiandikisha katika Somo Sifika Channel na utaendelea kubarikiwa zaidi. Basi tuendelee kutazama, tuendelee kusambaza video zetu na hakika tutaweza kusonga mbele. Basi mimi ambaye nilikuwa nakuzungumzia ninajulikana kama Mwalimu Alex Nyaga. Ikiwa una tatizo kuhusiana na lugha ya Kiswahili, usije ukachelea, usije ukaogopa. Waswahili husema kuuliza si ujinga. Kwa hivyo uliza. Unaweza kuniandikia harafa pale uniambie mwalimu, na kuna sehemu moja ambayo inanitatiza. Kama wewe ni mwanafunzi, niandikie. Kama kuna sehemu nakutatiza, niandikie, nitaweza kushughulikia sehemu hiyo. Basi hadi siku nyingine, mie wenu Nyaga wa Nyaga, tupatane inshallah.